Jioni ya tarehe 14 Disemba mwaka 2024, Dennis Kithuri mwenye umri wa miaka 11, mvulana mwenye tawahudi, alitoweka baada ya kuhudhuria kanisa na mamake. Jioni ya tarehe 14 Disemba hiyo mwaka 2024 ilikuwa ndio mara ya mwisho familia yake kumwona katika kanisa la Kinoo SDA ambako walikuwa wamekwenda kwa ibada yao ya kanisa la Sabato. Taarifa hii, mtazamaji, imeandaliwa na mwanahabari wetu Ashley Atieno na kutiwa sauti na Paul Nabiswa.
Mwendo wa saa 12 jioni siku hiyo, inasemekana kuwa Dennis alitoka nje ya kanisa na inaaminika kuwa aliabiri matatu ya Latema Sacco kuelekea Nairobi.
Waliniambia aliingia kwa Latema Travels, alikuja kama amekimbia, akapata basi imesimama hapo, watu wanaingia kwa gari, akakuja kama amekimbia, akaingia kwa gari, lakini hiyo matatu haikuwa na kondakta.
Kwa mamake Dennis, uchungu wa kutojua aliko mtoto wake umemwathiri kwa kiasi kikubwa. Ameshindwa kuendelea na kazi na amejitolea kila uchao kumtafuta.
Kutoka mtoto apotee, siendangi kazi, kila saa nikienda mpaka na huko kwa njia, nikienda mpaka Nairobi, nawaza tu kama naweza pata mtoto wangu, hata kama ni kwa street children. Naomba tu hata kama angekuwa hapo tu nione mtoto wangu.
Ann Mungai ambaye ni nyanyake Dennis na mwalimu wa chekechea anakumbuka kwamba japokuwa Dennis alikuwa na mwelekeo wa kuwa mtendaji kupita kiasi na hakutulia kabisa, alikuwa na kumbukumbu yenye kuvutia. Anasema kuwa licha ya kuishi na usonji, aliweza kuvuta kumbukizi ya njia na hata kutembea nyumbani peke yake baada ya kanisa.
Ako very smart katika akili yake, ana memorize kila kitu, kwa sababu unaweza fikiri hashiki kitu, lakini baadaye unasikia akimemorize akiwa peke yake. Pia anapenda kuimba, anapenda kukaa na watoto wengine, na si mtoto mchokozi. Hii mambo imenigusa sana kwa roho yangu, sababu ya vile tulikuwa tunakaa na huyu mtoto, sababu mahali mumeona tumetoka church, huwa alikuwa anatoka kwa church anajileta vile tumepita hiyo shortcut na anakuja mpaka hapa kwa gate.
Babu ya Dennis, Joseph Karori, pia anaelezea uchungu ambao familia imevumilia katika wiki kadhaa tangu kutoweka kwake. Kwa siku nyingi wamezunguka vituo vya polisi, hospitali na nyumba za watoto wakitumaini kupata kidokezo chochote ambacho kinaweza kuwaletea karibu na hisia za mwanao. Lakini kadri siku zinavyozidi kusonga ndivyo maumivu yao yanavyoendelea kuongezeka.
Mimi kwangu tuko urafiki sana na huyo mtoto, anapenda sana tucheze na yeye, kama vile tunajua hawa watoto wa autism wanakuwa na hasira. Mimi tunawezana naye sana, nikija jioni anataka tucheze na yeye. Mimi tuko marafiki. Kwa hivyo every time nikikumbuka huyo mtoto tuko na shida, tuko na shida. Hata usiku nikikumbuka huyo mtoto, hata usingizi unapotea.
Sasa familia inaomba umma kwa dharura kwamba yeyote ambaye anaweza kuwa na taarifa kuhusu mahali aliko Dennis awasaidie kumrejesha nyumbani.
Tumejaribu njia zote, police station zote na hospitali, children's home, kuna mahali mtoto wangu amepatikana. Naomba tu Mungu, tumejaribu hata picha yake kuipost Facebook, online, kila mahali, kuna mtu amejitokeza.
Imagine hata basari yake imelipwa kwa shule, imelipiwa nani? Na mtoto hajapatikana.
Tukio la kutoweka kwa Dennis ni kiashiria cha changamoto anazopitia walezi na watoto kama hao ambao wana mahitaji ya kipekee sawa na ulinzi wanaohitaji.